Habari mtazamaji wa Nyanga Sports TV, kama ilivyo ada huwa tunakukaribisha katika mambo mbalimbali, na leo tupo katika michezo ikiwa tayari ligi imeanza rasmi katika viwanja tofauti tofauti. Na leo tupo katika kiwanja cha Boe ambapo timu mbili zimekutana kuchuana, ni baina ya Mlandege pamoja na Zimamoto, na Zimamoto imewalazimisha kufungwa goli 1-0. Hapa tupo na captain wa timu ya Zimamoto, atakwenda kutuambia mchezo wa leo kwake anauzungumziaje. Habari yako captain?
Safi tu, kwa jina naitwa Hassan Saidi Hassan KSN.
Sawa. Sawa. Sasa unaweza kutueleza mchezo wa leo kwako unauzungumziaje?
Mchezo wa leo mzuri tu. Mzuri, na si tulikuja kwamba sio kwamba Mlandege kwamba hawafanyi mazoezi, tumekuja kwamba tuje kushindana. Na huu mchezo wa mpira kuna mambo matatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo sisi leo tumefungwa, kwa hiyo tunajipanga na mechi nyingine.
Sawa, labda maandalizi yenu katika kujipanga na mechi nyingine, wito wako kwa wadau unawaambia nini?
Maandalizi yetu mbona mazuri, na sisi bado tuko katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo wadau wetu tunaomba kwamba wasikate tamaa, waje kama kawaida kuja kutushangilia.
Sawa, asante sana. Nyanga Sports TV tupo na captain wa timu ya Mlandege, naye kwa upande wake atakwenda kutuambia mchezo wa leo kwake anauzungumziaje ama ulikuwa ni wa aina gani. Captain, kwanza tunaomba ujitambulishe jina lako.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Sabri Ramadhani ama maarufu Sabri China, wa captain wa timu ya Mlandege.
Sawa, captain wa timu ya Mlandege, kwa upande wako unaweza kutuambia mchezo wa leo unauzungumziaje, ulikuwa ni wa aina gani kwenu? Tukitizama kwamba Mlandege mlikataa kurudi uwanjani na hamkuwa mnafanya mazoezi.
La kwanza kwamba mchezo tumeuchukulia kwamba ni mchezo, ni kama mchezo mingine. Ligi kwa sababu ligi imeanza leo na sisi ndio tumeanza kufungua, na tulivyokubaliana sisi katika na wachezaji wenzetu kwamba mechi tusiitupe, kwa sababu Mlandege unajua mabosi wetu hawataki kufungwa. Na katika kanuni zetu anasema mpira lazima tushinde, na tumeshinda alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Na katika mechi ya leo sasa tumeweka ile kizingiti kwa sababu mazoezi hatufanyi. Kweli tumeitana leo tukutane katika uwanja tu moja kwa moja, tukasema hapo haina tatizo, lakini tuende tufanye kazi tushinde. Mazoezi hatufanyi, lakini na tunaendelea pia mazoezi kuwa hatufanyi, lakini tutakuja kucheza mechi kama kawaida.
Sawa, labda unaweza ukatuambia ni sababu zipo ambazo zimechangia nyinyi kuweza kuondoka na pointi 3 leo?
Ni nizamu tu kwamba tumeondoka kule kwamba klabu kwamba nizamu itendeke leo, kwamba tunakwenda kucheza ligi ni kama ligi, sio kama kwa sababu ya hii ilikuwa imestop kwamba hatufai mazoezi kufanya, lakini tumeondoka kule kwamba tunaenda kucheza ligi, naenda kupambana, naenda kushinda, kwa sababu viongozi wetu na mara pili narudia, viongozi wetu wanasema kufungwa hawataki, na hasa katika timu hizi za vikosi.
Sawa, labda unaweza kutupa neno moja kwa wadau wa mpira pamoja na wachezaji na wapenzi wetu wa soka.
Wadau kila siku nakuwa nazungumza hivi, wadau au wapenzi wa soka, vijana wajiendeleze kucheza mpira, kwa sababu ni mpira sasa hivi ni ajira kama watu wanavyoona, na katika hichi chama chetu ZFF tunategemea pia, nadhani mazuri yatakuja, lakini wajitahidi kuomba na misaada na makampuni, masponsa wawe wanaidhamini hii ligi yetu.
Sawa, hongereni sana kwa ushindi wa leo.
Asante sana.